Ni sunna katika kufungisha ndoa, ni sunna. Unajua maana ni sunna? Ni kwamba lao mtu akiwa hakufanya hapati madhambi. Ni sunna wakati wa kufungisha ndoa tusome khutba. Nini maana ya khutba? Yani tumhimidi Mwenyezi Mungu na tumswalie Mtume sallallahu alaihi wa sallam na tuhusiane mema. Haitopendeza sisi kama Waorma tusome khutba Kiarabu kisha tufungishe ndoa tu, mtaelewa nini? Uzuri ule Ustadh Omari akija hapa aleze maneno. Mtume swalla sallam alikuwa ni Mwarabu, walikuwa wataka kufunga khutba kwa Kiswahili, na wao mbele yake walikuwa ni Waarabu.
Allahumma salli ala Waarabu.
Umefahamu? Mwingine atakwambia mbona swala? Swala ni ibada, swala si elimu. Unajua swala si elimu, swala ni ibada. Kuna tofauti ya elimu. Pale Mtume, wewe angalia yale mazungumzo alikuwa akizungumza, yote ni mafundisho.
Naam, katika khutba.
Sasa mimi nikiyasoma kwa Kiarabu, nyinyi mtajua, mtasema sijui sura gani. Unasikia mmesoma Kiarabu tu, lakini ni mafundisho. Kwa nini sasa yale mafundisho siyaelezi kwa lugha yangu ukayafahamu wewe? Na itakuwa ndiyo khutba, kwa sababu lengo la khutba ni kumhimidi Mwenyezi Mungu, ukamhimidi kwa Kiorma, ukamsalia Mtume, ukahusia watu mazuri, kisha ukafungisha ndoa. Lakini utakuta mimi hivi sasa mtu akiniambia kufungisha ndoa, natoa khutba Kiswahili, kisha nakaa nafungisha ndoa, nawaambia hakuna khutba ya Kiarabu, ila ikiwa nyote nyote Waarabu. Waarabu wenyewe wengine hawajui Kiarabu.
Swali Sheikh, swali moja.
Haya,
Baba anaweza muita akamwambia mtu nimekuozesha binti yangu fulani fulani umeoana, na ikapita.
na ndio itakiwavyo, na ndio bora,
Ndio sheria.
Ikapita kwa na shekhe.
ndio bora.
Sawa.
Na nitakupa huyu swala lake muhimu sana.
Naam,
Je, wewe kama baba mathalan, mimi si shekhe, uzuri huyu aozeshwe na babake mke, si asiozeshwe na shekhe.
ndio.
Mimi nikuulize, hakuna sahaba alitoka huko Mtume niozesha? Walikiwa wana wao kwa wao, Mtume mwana kuambia mbona mkuu ya kwangu? Wajua hutuba ya kuozesha iliyoko ni moja tu ya Mtume kumwozesha nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bas, wengine wote walioa hawakuozeshwa na Mtume, walikuwa hawaji. Shekhe ndo niozesha. Kwani mimi nikuozesha? Kwani wewe unaambia mimi shekhe nataka uniozeshe binti yangu, nimwozeshe nani? Nimwozeshe na huko, mwambie shekhe fulani mmekuozesha. Na mfano tu, usitoke hapo kana mmekuozesha binti yangu. Binti yangu ni huyo huyo mmoja.
Suala la kuuliza mheshimiwa si masala ya kuozesha, masala mimi nije kwamba shekhe, ndio nikuozeshe binti yangu.
Naam, naam kabisa. Wajua ndoa haina dhihaka. Mimi hivi sasa ukiniambia Sheikh, na binti yangu nataka nikuozeshe, nikamwambia bismillah, ukaniambia Sheikh, nakuozesha binti yangu kwa mahari mlosikizana. Mimi nikakwambia mmeoa, ukitoka hapa nipo binti yako.
Tosha. Hiyo ni binti yako
Sababu Sheikh alikuwa dhihaka, haina dhihaka ndoa.
kabisa,
Kufunga ndoa, kumwacha mke wako haina ndoa, kumregelea mke wako haina dhihaka.
na kwa ndoa kabisa.
Hizi vitu vitatu havina dhihaka. Ukifanya dhihaka ni kweli, ukifanya kweli ni kweli. Tumefahamu ha?
Ndio.
Haya, sasa soma khutba ianze leo, soma khutba Kiorma ifungishwe, watu wapate kuona. Na uzuri, kila mzazi aozeshe mwenyewe mtoto wake.
Bakari kare
Hauna haja kushika shikio hivi, maadamu waweza kushika hivi ule mwenyewe. We shekhe, soma khutba, lakini waache wenyewe wafanye nini?
afungani.
Wafunganishe ndoa.